Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu na ambayo inakolezewa wino mweusi pale wanasema Musalia afunika Gachagua. Kunani hapa? Sema siasa, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aonekana kuwa balozi mkuu wa Rais William Ruto kimataifa, akifanya ziara muhimu kimataifa kumwakilisha rais. Ijapokuwa kiitifaki naibu rais Rigathi Gachagua ndiye wa pili kimamlaka kutoka kwa rais na ndiye anayefaa kumwakilisha katika hafla kama hizo. Rais Ruto ameonekana kumtwika jukumu hilo Bwana Mudavadi, hali ambayo inaibua maswali. Mudavadi amekuwa akisonga hapa kule hapa kule katika shughuli tu za kuweza kumwakilisha rais, jambo na ambalo aisee wanasema huenda ikawa anafunikwa hapa Gachagua, yeye anabaki mjini tu au hapa katika taifa akiangazia angazia masuala ya hapa, ili hali Mudavadi katika upande mwingine kana kwamba ndio anatengeneza ngazi zake na vile vile madaraja na mataifa ya nje. Wanasema tangu Disemba mwaka jana Bwana Mudavadi amekuwa akiwakilisha rais katika mikutano ya ngazi ya juu. Kunani yapi yatakuwa yanajiri? Aisee, soma mengi zaidi katika jarida hili moja kwa moja. Wanasema taarifa nyingine, Ruto na Raila wakaa ngumu kuhusu mswada wa fedha. Hapa ni pale ambapo kila mja anajaribu kuvuta upande wa kwake. Wanasema kwamba Raila akisema hili haliwezi kubalika, Ruto naye kwa upande wake ameshikilia liwalo na liwe, tutaupitisha. Itakwendaje? Soma mengi katika ukurasa wa 13 hadi 17 jarida hili la Taifa Leo. Na pana upinzani kuvuruga usomaji bajeti. Sema shughuli ya bajeti haitaendelea, yani katanuka tu, watakiwakisha tu. Watishia kutatiza zoezi hilo matakwa yao yasipotimizwa na serikali. Ukurasa wa 16 taarifa hiyo inaangaziwa, alafu imepamba picha yake Opiyo Wandayi hapo kuhusiana na swala nzima hilo. Na kisha panaye gavana hapa wanasema Otuoma motoni kwa kualika Ruto Busia. Inakwendaje? Wabunge wamtaka gavana huyo aeleze uhusiano wake na rais ni upi. Gavana Otuoma alimwalika Rais William Ruto pale Busia, na linaonekana hilo limezua tumbo joto haswa katika wajumbe au wabunge wa eneo hilo, wakisema du, ni kana kwamba usharuka kambi. Sasa wanamuhitaji ataje kiukamilifu yeye uhusiano wake na rais ni upi. Ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Taifa Leo. Na kisha hapa kuna taarifa za DJ anaswa kuhusu mauaji ya mkewe. Huyu ni yule DJ unamkumbuka? DJ Brownskin. Jamaa huyu alionekana akichukua video wakati mke anakunywa sumu tu, na jamaa ana wasiwasi. Baada ya Wakenya kusubiria kwa kipindi kirefu IC, sasa jamaa huyu ametiwa mbaroni, anadaiwa kukosa kuzuia kifo cha mkewe. Alifaa kuzuia, sio kutazama akiaga dunia. Unajua pana ule msemo wa Kiswahili kwamba ni hatia kujinyonga hata kama shingo ni mali yako. Maisha unafaa kusaidia kipindi mtu anapopanga kujitoa uhai ukiwa pale. Usipo IC utawajibika. Ukurasa wa pili. Hili litakuwa linamwendea mrama sana DJ huyu Brownskin. Subiri tuone kesi yake itakwendaje, ila soma mengi katika ukurasa wa pili. Na mwisho, Man City wafalme wa kombe la FA. Hii ni kuhusiana na mechi hiyo jana ambapo mabingwa hao waliwabwaga mahasimu wao katika debi ile ya Manchester ambapo waliwalazwa na Manchester United katika fainali hiyo jana. 2-1 ndio iliyokuwa matokeo ya mchuano, magoli yote ya Manchester City yakifungwa naye Ilkay Gundogan naye Bruno Fernandes akiwafungia wana Manchester United la kufuta machozi kupitia tuta la penalty. I say make sure una subscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii I say pale kwenye YouTube ni Isaac Waihenya, kwenye TikTok, kwenye Twitter, kwenye Instagram Isaac Waihenya. Wacha comment ya kwako alafu kisha ndipo hapo.